بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخوة الإيمان, ningependa tumalizie jambo la nne. Insha Allahu taala, katika Ijumaa zinazofuata tutakuja kuyamaliza mambo ambayo yatasalia. Jambo la nne ambalo Ibrahimu mtoto wa Adham aliweza kuwaambia watu wa Basra, watu wa mji wa Iraq. Anasema Ibrahim, akaltum ni'mata rabbikum wa lam tashkuruha, mumekula neema za Mola wenu mlezi na wala hamzishukuru. Leo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema nyingi sana, neema ambazo sio kwa nguvu zetu wala kwa uwezo wetu, bali ni kwa nguvu na uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakaa kwenye majumba yetu tunakula neema hizi na wala hatumkumbuki Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatukumbuki kurudisha shukurani kwa neema ambazo tunazokula kupitia njia zilizokuwa sahihi. Ndugu yangu katika imani, wakati ule ukitoka baada salati aljumua, unakwenda kukaa kwenye sahani yako, unakula kile chakula. Wakati unakula kile chakula, hebu kaa na ufikirie, kuna ndugu yako ambaye yuko hospitali anakula chakula kwa kupitia mpira. Alafu ujiulize, je, wewe mwenye kula kwa njia iliyokuwa sahihi ushawahi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Wakati unakunywa kile kinywaji chako, iwe ni juisi au ni maji au ni chai, jiulize, wakati unakunywa kwa njia iliyokuwa sahihi, kuna hospitalini kuna mwenzako anakunywa maji yale kwa kupitia mipira. Jiulize ndugu yangu katika imani, ushawahi kumshukuru Allah kwa kupitia neema ambayo aliyokupa? Wakati ule unakula unatoa hewa chafu na unavuta safi. Jiulize ndugu yangu katika imani, ushawahi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu kuna mwenzako hospitalini anatumia vifaa katika kupumulia. Haya ndiyo maneno anayoyasema Ibrahimu mtoto wa Adam. Akaltum ni'mata rabbikum, mumekula neema za Mola wenu mlezi, walam tashkuruha, na wala hamzishukuru neema hizo. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, ashukuru amrun rasikhun fi nufusi salihin, jambo la kushukuru ni jambo ambalo lililokuwa limekaa limekita katika nafsi za watu waliokuwa wema. Wayadhharu ala jawarihihim, na wanakwenda kudhihirisha ile shukurani yao kwa kupitia viungo walivyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Suleimanu alayhi salam, tuchukue mfano mmoja huu wa Suleimani juu yake amani. Wa huwa yandhuru fima khassahu bihi rabbuhu, na anaangalia kile ambacho Suleiman alichofanyiwa na Allah maalumu kwake yeye, ni kama zawadi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min ni'amihi, kutokamana na neema za Allah. Wasakhara lahu min makhluqatihi, na akamfanyia wepesi Suleimani kutokamana na viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala. Suleimani ndiye mtume ambaye Allah alimpa uwezo na nguvu wa kuweza kufahamu lugha za ndege. Allah alimpa ilmu ambayo ya kuweza kuzungumza na wanyama. Allah alimpa ilmu ya kuweza kuzungumza na majini na kuwafanyisha kazi majini. Huyo ni Suleiman alayhi salam.
Baada ya kupewa neema hizi na Allah jalla fi ula, je, aliangalia kisha akabweteka na akafurahi juu ya neema hii peke yake? Tumwangalie Suleiman alayhi salam alisema nini kumwambia Mola wake mlezi. Suleimani alisema, Rabbi auzi'ni, Mola wangu mlezi nipe nguvu, niwezeshe, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya, niweze kuishukuru neema ambayo kwamba umenineemesha juu yangu na juu ya wazazi wangu, wa an a'mala saliha, na unipe nguvu niweze kuyafanya mambo mema, tardahu, unayoyaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, na uniingize kwa huruma yako na rehma yako katika waja wako waliokuwa wema. Hiyo ni Suratu Namli aya nambari 19. Huyu ni mtume wa Allah, huyu ni mtu mwema. Baada ya kuitambua neema aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, moja kwa moja alikimbilia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Jiulize mimi na wewe, Allah ametupa neema ngapi? Na neema tulizokuwa nazo tuliwahi kurudisha shukurani kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Wakad thabata fil hadith, na hakika imethibiti kwenye hadithi, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume rehma na amani zimshukie yeye, yusalli hatta tarima au tantafikha qadama, alikuwa akiswali usiku mpaka miguu yake inavimba, miguu yake inafura, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayuqalu lahu, anaambiwa na mama Aisha radhiyallahu anha katika riwaya ya hadithi, kwa nini unaisumbua nafsi yako wakati umesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja? Fayaqulu, Mtume anasema, afala akunu abdan shakura, je, sifai kuwa ni mja mwenye kurudisha shukurani kwa Allah? Ikiwa nimesamehewa dhambi zilizopita na dhambi zinazokuja, nibweteke Aisha, nikae nifurahie Aisha? Hapana. Je, sifai kuwa mja mwenye kurudisha shukurani kwa Allah? Ikiwa kweli sisi tunamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, jiulize sali, ushafanyia kazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ikiwa kweli tunadai tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, jiulize, ushawahi kufanyia kazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini leo mtu ukimwambia qala Rasulullah, anakwambia yalisemwa na watu waliopita na bado yanaendelea kusemwa. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utakwenda kuyapata katika Sahihi al-Bukhari kwa nambari 6471. Wapenzi katika imani, haya ni mambo manne tu ambayo Ibrahimu ibnu Adhama aliweza kuyatoa kama jawabu kwa wale waliomuuliza swali, limadha nad'u Allaha wala yustajabu lana, ni kwa nini tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na wala hazijibiwi dua zetu? Bila shaka kuna majawabu tayari manne umeyapata. Kwa hiyo yaangalia kwenye Ijumaa ya leo. Je, haya mambo manne niko kwenye jambo gani ambalo nina kasoro nalo, natakiwa nilirekebishe wakati namuomba Allah dua yangu iweze kujibiwa. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba'a minhum Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa sa'iri sahabati ajma'in. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wansur juyushaka al-muslimin. Aqim as-salat.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
لا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.